Yaani Yanga akiniongelesha atapenda.
Mtani. Mechi imeisha soon as possible. Kidogo tu Simba afie kwenye mbuga ya Singida.
Wangemzika na mafuta ya alizeti. Hivi we mtu mzima, mvi mpaka kwenye figo, ini linavimba mpaka yataka kupasuka kwa shida. Badala uangalie familia yako, unakaa tu kuweka mdomo kama redio ya mjumbe hapa mtaani. Ye, mtani, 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 subiri Jumapili muone kati ya nyanya na hoho kipi kina bei.
Nyanya na hoho.
Kipi hujaelewa hapo na hizo ndevu kama upinde wa mvua? Yaani nyie mkijikusanya nao majezi yenu si kama mapilipili ya mwendo kasi. Ndo mjilinganishe na sisi hapa nyanya. Sisi tunaingia popote hata kwenye chakula cha mtoto. Sasa mwendo kasi unaweza kuweka kwenye chakula cha mtoto au hoho umwekee mtu mwenye kansa ya roho. Sasa nakufa kaachama jua la utosi.
Wewe una laana ya wazazi. Wewe subiri Jumapili ndio utajua kwamba kuna kachumbari zingine hazina nyanya.
Bwana we, kwa kuwa majezi yenu yana rangi ya ndimu, ndo mkate kachumbari ya pilipili hoho mwendo kasi na ndimu. Hiyo itakuwa ni kachumbari au chakula cha misukule au ni nusu kaputi.
Kwa hiyo
Mlio wa kuku, mwambieni Kajala wafundishe jimu. Jumapili ni sio mpira, ni vita. Nishaongea na Miquissone mbele kwenye kiatu aweke msumari. Huyo kipa wenu ni msumari wa shingo, msumari wa kiuno na kaa pembeni goli nde.